Itaondoka leo kuja Dar es Salaam, lakini italala Dubai kwa ndege shirika la ndege la Emirates, na Mungu akitujalia kesho timu itakuwa imewasili majira ya mchana saa 8 hapa Dar es Salaam, na moja kwa moja itaelekea kambini kujiandaa na mchezo huo wa mwisho wa hatua ya makundi. Mechi yetu itakuwa siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku tarehe 16 mwezi huu wa tatu katika uwanja mkuu wa taifa hapa jijini Dar es Salaam. CAF wamepanga mechi za mwisho za hatua hizi za makundi katika groups hizi tofauti tofauti zichezwe katika muda mmoja, kuepuka namna yoyote ile ya kufix matokeo. Kwa hiyo mechi yetu itaanza saa 1 kama itakavyochezwa mechi baina Nadi Al Ahly na FC Saoura. Sisi tunaamini inawezekana kupata matokeo. Tuliweza kufanya hivyo katika mechi ambazo hakuna aliyetarajia kwamba tutashinda, lakini tulishinda. Tunajua ni ngumu sana, sio mechi rahisi. AS Vita ni timu nzuri, tunajua ugumu wao, ni club bora, lakini Simba always huwa inakuja na matokeo chanya katika mechi ambazo watu wana matarajio nayo. Tunaingia katika mchezo huo na kauli mbiu inayosema do or die, na hatuiweke katika lugha ya Kiswahili, tunaiacha hivyo hivyo, do or die. Kiswahili fasaha nasema kufa au kupona, sio kufa na kupona, kufa au kupona. Tunaposema kufa na kupona, unakufa baadaye unapona. Ni do or die. Kila mwana Simba, kila mshabiki wa mpira mwenye uzalendo na nchi yake aamini kwamba hiyo mechi ni do or die. Wachezaji immediately baada ya mchezo ule ikawa wameshaingia kwenye ubongo wao kwamba wanakwenda kucheza mechi ya do or die. Hakuna matokeo mengine yoyote yatakayotufanya tufuzu kwa robo finali zaidi ya ushindi. Hakuna draw ya aina yoyote ile haiwezi kutusaidia. Mara ya mwisho tulitumia kauli mbiu ya do or die kwenye mchezo dhidi ya Nkana Red Devils na ili click. Tulienda na do or die ikafanikiwa, tukapata matokeo last minute goal kutoka kwa Clatous Chama. Nini nguvu yetu? Pamoja na uzuri wa kikosi chetu na benchi la ufundi na maandalizi tunayoyafanya kuelekea mchezo wa Jumamosi, nguvu yetu kuu Simba ni washabiki wetu. Hakuna namna yoyote ya Simba kushinda Dar es Salaam ambapo tunatamba na uwanja ule kama hatuna nguvu ya mashabiki. Ikitokea bahati mbaya CAF wakatuambia jamani, Simba hamchezi bila mashabiki, kama adhabu ambazo wamepewa clubs nyingine ya Afrika, tumekwisha. Yani uone kwamba Simba support yao, matarajio yao, nguvu yao inatokana na washabiki. Tuna aina ya washabiki tofauti sana katika nchi yetu hii na Afrika Mashariki. Sisi tuna washabiki very special, washabiki ambao wanajitoa, washabiki ambao wanajitolea, washabiki ambao ni kama wanapagawa hivi inapocheza Simba yao. Hawa ndio nguvu yetu.
Wachezaji wanawatarajia hawa, sisi viongozi tunawatarajia hawa washabiki. Na kwa bahati nzuri, kwa sababu mechi ipo siku ya Jumamosi, tunatarajia 60,000, watu 60,000 wajaze uwanja. So far kwenye Champions League plus CAF Confederation Cup, Simba ndio klabu ambayo imejaza kiwanja chake kuliko klabu yoyote Afrika mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. Si Esperance, si Congo, nani, si TP Mazembe, si National Ahly, si Gor Mahia, si Nkana, hakuna. Afrika nzima nazungumzia, kila mechi ya Simba Dar es Salaam watu 60,000. Hakuna klabu yoyote Afrika nzima, mechi mnaziona kila siku. We are only club ambayo 60,000 wanakuwa wako pale wanashangilia klabu yao. Tunajivunia hilo na tunaamini watafanya hivyo Jumamosi. Watafanya hivyo. Tumeweka viingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kumudu, na tumeitangaza mapema siku 5-6 kabla ya mechi, kumfanya kila mtu aweze kuja uwanjani. Na safari hii hatutaki mtu uje tu uwanjani. Kama nilivyosema, nguvu yetu ni mashabiki. Tunataka uje, kama huna jezi tumia scarf, kitambaa, bendera. Tunataka reds and white ndani ya uwanja wa Taifa Jumamosi. Sisi hatuna mbinu za kumulikana matochi wala kufanya nini. Si mbinu zetu ni kuhanikiza, kushangilia. Na wiki hii nadhani by Jumatano nitakutana na vikundi vyote vya hamasa hapa kuweka mikakati ya pamoja namna ya kuhakikisha kwamba hamasa inakuwa kubwa pale uwanjani. Afisa habari wa Simba kazi yake sio kusoma press release. Afisa habari wa Simba kazi yake pamoja na kutoa taarifa ni kuhamasisha klabu ya Simba ijaze mashabiki uwanjani na kutengeneza mashabiki wapya. Ndiyo kazi ambayo tumejipa sisi idara yetu. Hatukai kazi yetu kusoma taarifa tu, hapana. Simba ni klabu kubwa sana, ni klabu ya watu hii. Kwa hiyo tunaomba tujaze uwanja, tuhanikize, tushangilie. Mzunguko kule pamoja na Orange tumeweka shilingi 3,000. Kiingilio rafiki kabisa. VIPB 10,000, 10,000 T shillings. VIP A 20,000. Lakini tutakuwa na zile platinums tickets kama ilivyokuwa mechi na Saoura, zile ambazo ukikata unachukuliwa kutoka Serena na luxury bus, mbele kuna kuwa na escort ya polisi, unapata soft drinks pale uwanjani na unarudishwa mpaka Serena, plus jezi, si ndio Belinda? Na jezi ya Simba. Kwa hiyo tutakuwa na tickets za aina nne. Kwa sisi mkururu 3,000. Kwa nyie mabwana wakubwa zipo za 10,000 na 20,000. Lakini zipo wale wakubwa zetu kabisa za laki laki. Na tutatoa kuanzia leo, manake hakuna habari nyingine. Mimi ninao uwezo wa kubadilisha mazungumzo ya nchi nikaleta huko. Nahamisha mazungumzo watoto tuelekee Jumamosi. Hakuna story nyingine yoyote, hakuna. Labda afe mtu mkubwa. Nchi nzima tunaelekea huko. Taifa, wiki hii yote hakuna story nyingine yoyote. Story ni moja tu. Nchi lazima ihame. Ili unajua, lazima we hype mechi mpaka kila Mtanzania aone kuna kitu kinafanyika weekend. Ndio tunachotaka tuipeleke hii mechi. Ukishafanya hivyo hawatoki wale. Taifa hatoki mtu. Hatuwezi kuifanya mechi nyepesi. Hii ni fainali yetu. Sisi wote mnafahamu. Target ilikuwa ni kucheza group stage.
Lakini tumelifikia ile target. Tunaona zipo chances za kwenda quarter final. Lazima tutumie nguvu zote, tutumie maarifa yote. Narudia, Vita ni timu nzuri. Nimeangalia juzi mechi zote mbili, wazuri sana. Wanacheza vizuri, second half wanacheza vizuri sana. Na walitufunga goli 5, tunajua hilo. Lakini hata Al Ahly walitufunga goli 5, tukaja tukawabidua hapa. Pale kwa Mzee Mkapa pale kwenye Champions League kutoka lazima uje na mizinga tu na vifaru. Lakini ili tushinde mechi hiyo, narudia, ni fans 60,000 wahanikize. Lazima tuimbe, lazima tucheze, lazima tushangilie, lazima tuwazomee wa Kongo. Tukifanya hivyo, mzee, ile wale Soura walikuja hapa, wanaona ile watu 60,000 wanaanza kupiga selfie na washabiki. Hawajai kuona, hawajai kucheza pale watu 60,000. Wakala tatu hapo. Ahli wamestuka. CAF, mimi naamini mwaka huu pamoja, hata kama tutapata matokeo mabaya vyovyote itakavyokuwa, tuzo ya washabiki bora wa Afrika itakuja Simba Sports Club, no doubt. Wanatoaga tuzo wale kwa kila mwaka. Washabiki watakaopata tuzo hii hakuna doubt ni Simba. Ndio tunajaza. CAF wanataka viwanja vijae, FIFA wanataka viwanja vijae. Sisi Simba tunaongoza. Ndio maana nisema Simba ni club lidude likubwa hivi. Watu hawanielewi, ni dude fulani kubwa hivi. Halina hata, yani huwezi kulizungumza. Anajaza mechi watu 60,000 sio mchezo brother. Alafu unaona unasema bwana mnajua sijui kwa sababu viingilio. Shekhe, sisi hatuchangishi watu. Bakuli hatutembezi. Sisi tunachochangisha ni watu waje kuishangilia timu yao. Mchango tunaotaka kutoka kwa fans wetu, wanachama wetu, ni kuja kushangilia timu yao. Tuna a lot of cost tunaingia kwa ajili ya maandalizi. Nikwambie, kwa mechi tumecheza za away kwenye Champions League kuanzia namba Mbane, Nkana, nane tukaanza nao, Soura, Ahli na hii ya kesho kutwa, almost 600 million imetumika over T shillings. Yes. Ma hiyo ni ticket tu za kusafirisha timu. Kwa mechi moja hatuwezi kupungua chini ya milioni 120 mpaka 130. Haya ndio kupita mahali tuseme jamani tuchangieni, hapana.